Wakazi wa kijiji cha Mayange, kata ya Matendo, wilaya ya Kigoma, wameeleza kutokuwa tayari kushiriki shughuli za maendeleo ikiwemo ujenzi wa shule, zahanati na majengo ya watumishi hadi serikali itakapowapatia huduma ya maji ambayo ni kero yao ya muda mrefu, ambapo kauli hiyo imetolewa wakati wa mkutano wa kijiji uliolenga kutoa taarifa ya mabadiliko ya utekelezaji wa miradi kwa wananchi kutumia nguvu zao katika shughuli za ujenzi wa miradi ya kijiji na serikali kuchangia kiasi kilichobaki.
Ni takribani miaka 20 sasa tangu kuharibika kwa chanzo cha maji kilichokuwa kikitumiwa na vijiji vinne katika kata ya Matendo, na hivyo kusababisha wakazi wake kuhangaika kutafuta maji katika vyanzo vingine ambavyo vinatoa maji ambayo yameelezwa kutokuwa safi na salama kwa matumizi yao kutokana na mifugo pia kutumia maji hayo.
Ule mto ulifukia kile chanzo ukajaza tope, jaza tope. Na tulikuwa tukienda kufukua, tunafanya kazi ya kufukua pale, lakini baadaye kutokana na hali ya hewa ya mvua kupungua, ule mto ulipungua maji. Kwa hiyo uwezekano pia wa kuleta msukumo wa kufikisha maji kule alikokusudiwa ukawa haupo.
Magonjwa yamekuwa mengi, asilimia kubwa watoto wanaathiriwa na ugonjwa wa ngozi, hata watu wazima pia, kwa sababu ya tatizo la maji. Kwa sababu maji tunayoyategemea asilimia kubwa ni chanzo kimoja ambacho kinatunza kijiji kizima. Vyanzo vingine ni hafifu kwa sababu havina maji ya kutosha, chemichemi zake zimefifia kwa sababu ya uharibifu wa mazingira.
Tungeomba tu cha kwanza maji yapatikane, tuwe tunajitolea kama tulivyokuwa tunajitolea kama kawaida. Hapa tu tumewahi kufyatua matofali kwa ajili ya shule, kwa kuwa maji yalikuwa karibu, naona majengo yalikuwa yanapatikana kama kawaida.
Diwani wa kata hiyo Othmani Paskali amewataka wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo na kuahidi kuendelea na jitihada za kuhakikisha maji yanapatikana katika kata hiyo.
Bajeti yote tuliyopitisha ni kama bilioni 6.7.3. Ni sisi kwenye mpango bajeti tumependekezewa kwamba endapo fedha zitatoka, mradi wa maji tutaupata wenye thamani ya milioni 950.
Kutoka wilaya ya Kigoma vijijini, mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.